Yes, ni aje mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili tuweze kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kila wakati, bila kusahau mtazamaji wa Father Media kusubscribe, kushare na kucomment chaneli yetu ili uwe mtu wa kwanza na sahihi wa kuweza kupata taarifa pindi tunapokuwa tunaziachia. Sasa mara baada ya timu yetu ya taifa ya Tanzania kutolewa katika michuano ile ya Kombe la Mataifa Afrika yani AFCON, basi mapema leo hii timu ya taifa imewasili nchini na kupokelewa kwa shangwe na mashabiki ambao waliweza kujitokeza katika uwanja wa kimataifa wa ndege pale airport jijini Dar es Salaam. Timu ya taifa inawasili nchini baada ya kutoka katika mashindano ya Ligi Mataifa ya Afrika yani AFCON, kutolewa katika hatua ya makundi ya michuano hiyo. Sasa wakati timu hiyo ilipowasili, baadhi ya wachezaji wameweza kuzungumza juu ya kile ambacho wamekipata kule nchini Ivory Coast katika michuano hiyo ya kimataifa, huku mlinzi wa timu ya soka ya taifa na mlinzi wa klabu ya Yanga Ibrahim Baka amesema siri yake kubwa ya kucheza vyema katika michuano ya AFCON mwaka huu ilikuwa ni kujituma kwa nguvu zote, kwani anaamini katika kuitumikia timu yake ya taifa na anaamini katika michuano hiyo fursa zipo nyingi. Lakini pia mlinzi huyo wa Yanga Ibrahim Baka ameyasema hayo pindi aliporejea alfajiri ya leo na kikosi cha Taifa Stars kutoka Ivory Coast baada ya kutolewa kwenye hatua ya makundi ya kombe la michuano Afrika. Ibrahim Baka amesema timu ya taifa inahitaji kujipanga wao kama wachezaji kuhakikisha wanafanya vyema katika mashindano mengine mapya ambayo yanakuja. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, endelea kuifuatilia chaneli yetu ya Father Media ili uwe mtu wa kwanza na sahihi ambaye unaweza kupata taarifa pindi tunapokuwa tunaziachia. Jina langu naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media.